Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Maabudu ya kina na miujiza ya kupita kawaida. Tafuta mtu yeyote ambaye amewahi kuwa rafiki wa Mungu.
Find any person who was once a friend of God
No. Na yeyote ambaye amewahi kuwa rafiki wa Mungu ni mtu ambaye anafahamu sana namna ya kumwabudu yeye. Na uwe na uhakika vitu vyote ambavyo Mungu ataviachia kwenye maisha yako
and be assured that everything God will release in your life,
vitaenda sambamba na kiwango chako cha kumwabudu yeye.
that will be proportional to your level of worshiping Him.
Kwa tafsiri nyingine, kama unahitaji miujiza mikubwa,
In other words, if you want a great miracle,
lazima ujifunze namna ya kumwabudu Mungu kupita kawaida.
you must learn how to worship God extraordinarily.
Tukiweka kwenye mizani hayo Mungu aliyokufanyia,
If we take into a scale what God has done to you,
is equal to your level or your dimension of worshiping him.
hiyo ni sawasawa na kiwango chako cha kumwabudu yeye.
Kwa hiyo kama unahitaji miujiza mikubwa,
So if you want mighty miracles,
mambo ya kutisha ya ajabu,
terrible, terrible miracles,
unataka Mungu akushindie vita juu ya maadui waliokuzunguka,
you want God to overcome enemies that are surrounding your life.
watesi walioinuka juu ya ndoa yako, walioinuka juu ya afya yako.
The adversaries are raising against your marriage. Those who raise against your health.
You must learn how to go deeper
Lazima ujifunze kwenda kina, kina cha kumwabudu yeye,
to worship him so you can activate him to perform miracles in your life.
ili kwamba umwamshe Mungu afanye miujiza katika maisha yako.
Maabudu ambayo yanaweza kumgusa Mungu
The worship that can touch God,
lazima yatoke kwenye maeneo matatu.
this must come from three areas.
Namba moja, lazima yatoke moyoni.
The first area, this worship must come from your heart.
Hapo ndipo utaona watu wanalia machozi.
That's why you see people crying tears.
Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao imeambatanishwa na madhabahu.
Why? Why? Because their hearts are connected with the altar.
Moja kati ya eneo ambalo ni la muhimu sana ulijue
One of most important things for you to know
ni namna ya kujinyenyekeza mbele za Mungu.
is to how you humble yourself before God.
Usingoje Mungu akunyenyekeze, jitahidi kujinyenyekeza mwenyewe.
Don't wait for God to humble you. Make sure you can humble yourself.
Si kwamba una machozi.
Not that you don't have tears.
That means you have never trained yourself how to humble before the King of Zion.
Ni kwamba hujajifunza tu namna ya kunyenyekeza mbele ya mfalme wa Sayuni.
Usiseme mimi moyo wangu huwa ni mgumu sana mpaka nilie, mtakuwa umetumia nguvu kubwa sana. You have never learned how to humble yourself before the King of Zion.
Don't say that my heart is hard. No. Zaidi zaidi.
Biblia haiwezi kukupa wajibu ambao huwezi.
The Bible cannot give you responsibilities that you cannot.
Biblia inasema basi nyenyekeeni
The Bible says, humble yourself
chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
upon the mighty hand of God.
Anaposema nyenyekeeni, maana yake ni jukumu la mtu mwenyewe kujifundisha, kujisaidia namna ya kujinyenyekeza mbele za Mungu.
When you say humble yourself, that means that is your responsibility to learn how to train yourself to be humble before God.
Kuna watu waliwahi kuinuka wakafikiri wana nguvu.
Some people rose and thought they were strong.
Mmoja wapo alikuwa anaitwa Nebukadnezar,
One of them was called Nebuchadnezzar.
Pride King. Anaangalia vitu alivyovifanya.
He looks at the things that he did.
Kuna vitu vikiwa kwenye maisha yako, hurry up, try to learn how to humble yourself. Namba moja, ukiona Mungu amekupa elimu,
The first, when you see God has given you education, jifunze kunyenyekea mbele zake.
learn how to humble before him.
Kuna watu wengi ambao kwa elimu walizonazo watakwambia hao watu wanaoombaomba wanapiga makelele. Wanahamisha mambo ya kiroho,
They shift things of the spirit.
wanayatoa kwenye ulimwengu wa roho, wanayahamishia kwenye akili zao wanazojua wao.
They shift things from spiritual realm into their mind.
Umewahi kwenda kuhubiria wasomi?
If you're going to preach to the educated people, the academicians,
Wasomi unapohubiria hata habari ya miujiza inabidi uwe makini,
when you preach them about miracles, you must be very careful.
kwa sababu kila muujiza wataureason.
Because every miracle they ask you,
Na si vibaya watu kutafakari, sio
it's not bad for people to reason things out.
lakini hakikisha utafakari zaidi ya mipaka aliyokuchorea Mungu.
But make sure, don't reason beyond the limitations of God.
Ukishaona Mungu amekupa fedha,
When you see God has given you money,
try to learn how to humble yourself
jaribu kujifunza kunyenyekea kabla Mungu haja kunyenyekeza.
before he humble you. Namba tatu, ukishaona Mungu amekusaidia
The third, when you see God has blessed you
ukawa na heshima na ukawa maarufu,
and you have respect and you become popular,
learn how to humble yourself.
jifunze kunyenyekea.
Mbele zake wengi wamefeli.
Many people have failed to take the low profile before God.
Nyimbo zetu zimekuwa ni nyimbo za midomoni, lakini hazitoki moyoni.
Our songs are songs from our mouth, but not from our heart.
Sadaka zetu zimekuwa sadaka za mifukoni, lakini hazitoki moyoni.
Our offering comes from our pocket.
Na yeye Mungu ni wa ajabu sana, kwa sababu Mungu haangalii maneno unayoyasema, huwa anaenda zaidi ya maneno unayoyasema.
And God is so strange. He's not concerned with the words. It goes beyond the words you speak.
Unaweza kusema tangu Januari mpaka Disemba, Yesu nakupenda.
You can say, Jesus, I love you from January to December.
Lakini kuhakikishia tangu Januari mpaka Disemba hujawahi mpenda hata siku moja.
But from January to December, you have never loved him.
Maabudu yatakayogusa moyo wa Mungu
The worship that will touch the heart of God
ni pale ambapo wanadamu
is a place where men
watayatoa kutoka ndani ya mioyo yao.
will take the worship from deep side of their hearts.
Na ni mioyo ya namna gani?
And what kind of hearts are these?
Ni mioyo iliyonyenyekea, iliyovunjwa vunjwa kwa Bwana.
These are the broken and contrite heart before God. The Spirit of God says, emphasize.
Train to humble yourself before God humble you.
Jifunze kunyenyekea mbele za Mungu kabla Mungu haja kunyenyekesha.
Yeah, that's a struggle now.
Ndio hilo sasa shughuli.
Maabudu yanayotoka moyoni.
Worship that flows from your heart.
Ni moyo upi utakao mwabudu Mungu?
What heart will you worship God?
Ni moyo wa unyenyekevu.
Is the humble heart.
Moyo wa unyenyekevu.
The humble heart.
Usiseme tu Mungu nijalie unyenyekevu.
Don't say, don't grant me humility.
Yeah. Kwenye ufalme huu there are things we get by learning. We train ourselves how to be.
Katika ufalme huu kuna vitu, katika ufalme huu kuna vitu tunajifunza namna ya kuwa.
You train yourself to be humble.
Unajifunza kunyenyekea.
Kwa hiyo lazima maabudu yatoke moyoni.
So worship must flow from your heart.
Namba mbili, lazima maabudu yao yawe katika ufahamu.
Second, your worship must be in the understanding.
Hasa nilikuwa naona watu wanavyoabudisha hapa,
I was seeing people how they were worshiping other people.
alafu kamera zinachukua watu hapa,
And the camera would zoom to people here.
unagundua kabisa kuna watu ambao hawahusiki ufahamu wao. They don't worship.
And you see some people do not worship from their mind.
Ukiusikia wimbo uimbe,
When you hear a song, sing it.
usiende tu na muziki. Hata kwenye sifa watu wanapenda kucheza kuliko kuimba.
Don't just go the step. People want to step and not sing.
Yaani unawaona wako tu namna hii,
You see them busy stepping up and down.
angalia kama mdomoni anafanya kitu, hamna.
See what they do with their mouth.
If you don't sing, what are you dancing for?
Kama huimbi, unacheza kwa sababu gani?
Mwimbie Mungu wakati unamchezea.
Sing to God as you dance to him.
Tamka maneno yanayotakiwa wakati unamchezea.
Speak befitting word when you dance to him.
Ukisema nimekuja kusema asante, usiende tu na biti namna hii.
When you say, I've come to say thank you, don't just go the beach like this.
No, wakati unaanza nimekuja kusema asante, nimekuja kusema hasa.
Hapana. As I do, say, asante, nimekuja.
Hasa kuna mtu yuko,
So someone just like that.
maana yake unataka ugeuze hapa ni gym, sio?
That means you want to make this a gym.
Maana kule gym watu ndio wanavaa earphone alafu wako tu namna hii.
So that's why people are doing aerobics. They get the earphone and then they do.
Kuna nguvu inazalishwa unapoanza kuyatoa yale maneno kutoka kwenye kinywa chako. Yale maneno hakikisha unayasema na wewe.
Make sure you speak those words as well.
Hakikisha unayatamka.
Make sure you speak out.
Unavyoyatamka yanaenda na style unayocheza.
You speak and go with the step.
Unavyoyatamka yanaenda na namna unavyozungumza.
You speak, go with how you speak.
Kama unaamini sema amina katika jina la Yesu aliye hai.
If you believe,
Maabudu haya lazima yawe katika ufahamu.
So this kind of worship must be in the understanding.
Tamka kile unachosikia wanatamka wengine.
Speak what others are saying.
Na ndio maana kuna saa nimesema hebu katisha hiyo vyombo tusikie unaongea nini.
That's what sometimes I said, stop playing the instruments. Let me hear what I say.
Do you know hawa watu na hivi vyombo vilivyowekwa hapa wanaweza kujikuta hawaimbi.
Some people can find themselves not singing with all the instruments there.
Hey, ya, ya, hey, ya. Hey, ya, ya. Hao ni mabinti sasa. Hey, ya. Hey, ya. Sasa umekaa karibu na mtu ambaye anarukaruka tu.
If you come next to someone jumping up and down.
Hey, ya. Mwabuduni Bwana katika uzuri wake, katika uzuri wa utakatifu wake.
Amen. Amen.
Nampenda mtu mmoja anaitwa Daudi,
I love one man called David, a king.
mfalme. Wewe sijui hata ni mfalme wa wapi.
I don't know, what kind of king are you?
Mfalme.
The king.
Maandiko yanatuambia siku moja sanduku la agano linaletwa Yerusalemu.
The Bible says that one day, the ark of God is brought to Jerusalem.
Daudi akacheza hadi mke wake akamwangalia akasema, jamaa ameshakuwa kichaa.
And David danced. And the wife looked and said, that man has become crazy.
Akaongea moyoni.
She spoke with the heart.
Alafu Mungu akamwambia, kwa sababu umemcheka Daudi, tangu leo hutazaa tena.
And God said, because you laughed at David, from today, you won't have children.
Kuna watu kazi zenu hazizai tena,
Some of you, your works never give fruit.
huduma zenu hazizai tena, upako unaotafuta kila siku hauongezeki, kwa sababu you are not serious with the presence of God.
Your ministry can't multiply. The anointing is not increasing. Kwa sababu haupo makini na uwepo wa Mungu.
You are not serious of what God is doing in the midst of his people.
Hauko makini na kile ambacho Mungu anafanya katika watu wake.
Saa zingine unawasengenya watu katikati ya ibada zao.
Sometimes you gossip people in their ministry.
Unaangalia unasema, kwani si aimbe tu polepole?
You look and you say, let him sing slowly.
Anarukaruka hapa.
He's jumping up and down.
Lakini unawaza, hey, ya.
But again,
Mungu anasema wewe utakuwa tasa.
God says, you'll become barren.
Utakuwa na huduma tasa.
You'll have a ministry which is barren.
Utakuwa na tumbo tasa.
You have a barren womb.
Kuna watu wanategemea wakitoka hapa matokeo yatokee, kumbe kuna vitu wamevifanya vimeactivate utasa huko wanapoenda.
Some people expect miracles while they've done something which activates barrenness where they are going.
Niko hapa kumwambia mtu mmoja siku ya leo,
I'm here to tell one person today,
makoli yasikae. God will visit you in a special way.
Mungu atakutembelea kwa namna ya pekee.
I say God will visit you in a special way.
Mungu akutembelee kwa namna ya pekee.
Muujiza usio wa kawaida unakaribia kutokea leo.
Unusual miracle about to happen today.
Tutakapokuwa tunaimba hapa, minyororo itakatika.
When we sing here, chains be broken.
Laana zitaachia watu.
Curse will leave people.
Mikosi itaachia watu.
Misfortune leave people.
Mateso na magonjwa ulionao yatakuachia.
Afflictions and diseases will leave you.
Kuna mtu anataka muujiza kutoka kwa Mungu.
Is someone needing a testimony here?
Anataka majibu kutoka kwa Mungu.
Who wants answers from God?
I have a secret.
Nina siri.
And I'm here to give you a secret.
Niko hapa kukupa siri.
How you can receive a miracle.
Muujiza, the miracle that surprise you and shock your adversaries.
Muujiza ambao utakushangaza wewe na kushtua maadui zako. Mwambie jirani yako umemuomba Mungu sana hajakupa.
Tell your neighbor, you've asked a God for a long time and not given you.
Mwambie kwa sababu unamuomba vibaya.
Because you pray wrongly.
Naomba mume.
I'm asking for a husband.
Nakwambia chochote Mungu atakachokupa is direct proportional to your worship before him.
I'm telling you, whatever God is going to bless you, kinalingana kabisa na maabudu yako.
I'm telling you, you will never receive anything beyond your deepest in worshiping him.
Huwezi ukapokea baraka yoyote inayokwenda zaidi ya namna unavyomwabudu Mungu.
It is impossible.
Haiwezekani.
Huwezi kuona Mungu anafanya.
You can't see God doing.
Oh my God, hiyo kansa sio kubwa.
That cancer is not so great.
Figo zinazokusema nitakuonyesha aina ya miujiza, extraordinary miracles.
Kidneys, I'll show you soon. Miujiza sio ya kawaida.
Wewe unafikiri maskini?
You think you are poor.
You are not poor.
Wewe sio maskini.
Shida ni nini?
What's the problem?
There is a problem.
Kuna shida.
Kuna kitu hujajua.
There is something you don't know.
Muabudu Mungu katika ufahamu.
Worship God in your mind.
Wakisema tunacheza hivi, cheza na wewe.
When they say dance like this, dance like them.
Wakisema tunainua mikono, na wewe inua mikono.
They say lift your hands. Lift your hands.
Elewa wanachoimba na wewe imba wanachoimba.
And understand what they sing and sing what they sing.
Elewa wanavyocheza na wewe cheza wanavyocheza.
And understand what they dance and dance the way you do.
Kabisa kutoka ndani ya moyo wako.
Completely.
Lazima itoke kwenye moyo, lazima itoke kwenye ufahamu, now lazima itoke katika roho na kweli.
It must come from your heart. It must come from your understanding. Sasa. It must come from the spirit and truth. And verse 23, it says, but the time is coming, and now is,
Anasema lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na katika kweli.
that the true worshippers will worship the Lord in spirit and in truth.
Kumbe kama kuna kweli kuna uongo.
So if there is truth, there is also lie.
It's not about pretending.
Sio tu kujifanyisha.
Kuna mtu anaweza akapiga magoti lakini moyo umesimama
Someone can kneel down, but the heart has stood up
katika kweli.
in the truth.
It's not showing pastor. Hauji kanisani kuabudu kwa sababu ya kumuonyesha mchungaji.
You don't come to church so as to show yourself the pastor.
It's not showing evangelist
Wala sio issue ya evangelist au mtume.
or apostle. It's the issue between you and God.
Hiyo ni issue kati ya wewe na Mungu wako.
Ikishakuwa kwa ajili ya watu,
When it is for some people, it does not have the glory of God.
haina utukufu wa Mungu tena. You never need people's appreciations
Uhitaji watu wakusifu
because it's between you and God.
kwa sababu ni issue ya wewe na Mungu wako.
Sio habari ya wewe na nani,
It's not about you and someone else.
wewe na mume wako na mchumba wako.
It's about you, husband and your fiancée.
No, piga magoti katika kweli yote.
You kneel down in truth.
Usiogope watu kuliko muogopa Mungu.
Don't fear people more than God.
Jambo la pili nataka ujue,
The second thing I want you to know,
moja ya maeneo ambayo huiamsha mbingu kufanya ni pale mwanadamu anapoamua kuachia ibada, iwe mbingu ama kuzimu, vyote vinahitaji maabudu
be it heavens or the hell, all of them demand worship
ili ya kwamba viweze kujifunua.
in order to reveal themselves.
Utasema evangelist, unamaanisha nini?
You say, evangelist, what do you mean?
Namaanisha hivi, Mungu ama shetani hataki mahitaji zaidi ya maabudu yako.
I mean is God or Satan does not want needs more than your worship.
Shetani alituonyesha pale kwa kitabu cha Luka, anamwambia Yesu, ukinisujudia ukaniabudu, haya yote nitakupa.
Satan shows us there in the book of Luke, is telling Jesus, if only you bow down and worship me, all these things will be yours.
Na Yesu anatuonyesha, anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa.
Jesus is showing us saying, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all others shall be added unto you.
Unapoamua kuanza kumwabudu yeye,
When you start to begin to worship him,
yeye akianza kusikia ibada yako, anaanza kutafuta mahitaji ulionayo.
when you begin to hear your service, he begins to locate your needs to worship him.
He start to cover it. There is where we find a deep worship activate extraordinary miracles.
Hapo ndipo tunaona maabudu ya kina yanaamsha miujiza ya kutisha.
Iwe Mungu ama shetani, hawana shida na mahitaji, kwa sababu mahitaji yako ni vitu vidogo sana kwa shetani ama kwa Mungu.
Be it God, be it Satan, they have no problem with your needs, because your needs are minor issues. Or to God, these are small, very little things.
But the only thing that Satan is wanting in your life
Lakini kitu kikubwa ambacho shetani anakihitaji katika maisha yako ni wewe tu umwabudu, na atakupa kinachobakia.
is you to offer worship, and he will give you the rest. Ndivyo ambavyo na Mungu anachotaka kwenye maisha yako, offer him worship.
In the same way what God wants in your life, ili umpe maabudu.
Yeah, kuna saa unaumwa lakini anza kutangaza, tangaza ukuu wake.
Ndio. There are times you are sick, but announce.
Unatawala mbinguni, unatawala duniani, unatawala Jehova, unatawala milele. Nasi twaunga na makerubi, nasi twaunga na maserafi, tukisema wastahili. Hey, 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 hey.
Tukisema
Kayaba, kayaba.
yes, God. Ebara.
Woo. Tukisema, tukisema.
Your voice and worship him. Wastahili wewe kuabudiwa. Can I hear them? Hey, kuinuliwa. Wastahili kuheshimiwa. Wastahili Baba. Wastahili, wastahili wewe. Hallelujah. Can I hear them, please? Wastahili, wastahili, wastahili Baba. Nasi twaungana.
Nasi twaungana na Oh, twaungana na maserafi, twaungana, twaungana kukuinua, kukuinua, kukuinua.
Where is Loveness?
Nasi twaungana na makerubi,
Na makerubi. Can you worship him? Nasi twaungana
na maserafi,
na maserafi. Hallelujah.
Twaungana,
Twaungana
kukuabudu, kukuinua.
Hallelujah. Hallelujah. Nasi twaungana.
Nasi twaungana,
Nasi twaungana na makerubi.
na makerubi,
Hebu imba kwa midomo yako. Na maserafi. Sema nainama, nainama, nainama mbele za Mfalme. Nainua
Nainua mikono yangu juu.
Ona, ona na sujudu. Sijui kama unamuona mbele yako. Kaya bakataya baba. Na sujudu mimi.
Kanipa, kaniambia, usilie tena. Alikia, Baba kanipa, kaniambia, usilie tena, usihangaike.
Jesus is Father. Jesus is my Savior. Jesus is the healer. Come out. Na amekuja naye huyo. Ni mtoto wako. Shule yake imeisha wapi?
Asomi, alikuwa na mapepo akasema atasoma.
Nimeona kazi za kipepo zikipinga shule yake.
Ndio sababu imewaleta.
Ndio alipokuwa anafanya mtihani akadondoka.
Aha.
Walimu wakanipigia simu, njoo mchukue.
Aha.
Nikaenda nikamkuta kabanwa mbavu, haongei wala afanyaje, akasema kifua kimembana.
Aha. Aha. Aha.
Nikampeleka hospitali akachomwa sindano.
Haya, nikakaa hapo, alivyoongea siku hiyo akamkata kauli akawa bubu kabisa kwa muda ya miezi 4.
Kwa muda gani? Do you know, this is a strange case. I was passing here, the Lord said to me, help that lady. The destinies are a serious cage, a serious demonic activities. Paya kabosia. When I deliver these people, you are delivered in Jesus' name. Miezi minne akawa ongea.
Yaani nikimuita haitikii ila anakuja. Nikimtuma muite mdogo wake, ananiambia mimi siwezi, au anaenda anamwambia, anamgusa anamwambia unaitwa na mama. Au nikimuita anatoka ndani ananiambia sisikii. Yaani anaongea yaani kama vile bubu anafanya fanya hivi. Haya, tukakaa hapo, ndo dada yake akamuita, yuko hapa Gobe, ndo akamwambia njoo huku kuna mtumishi atakusaidia.
Mungu aliyeniita nituma niongee kwa ajili ya hatima yake. I'm not here to discuss with you. I'm here to command you evil spirit to leave her now. Na mrudi kwa aliyewatuma dakika hii. I'm here to command you demonic power, the authority and power. Power. Shh. Pepo wote mliokaa kichwani, mliokaa kwenye tumbo, mliokaa kwenye miguu, kusanyeni nguvu zenu zote na muondoke. Ondoka. Amevaa suruali. Namna hiyo. Kwa mamlaka ya jina la Bwana Yesu. Wanyonge na wenye hofu kawa. Unaitwa nani?
Mwanedi Asumani.
Unaitwa nani?
Mwanedi Asumani.
Unatokea wapi?
Singida.
Singida. Unasoma form ngapi?
Form 2.
Yesu ananiambia nisikufungue tu. Yesu ananiambia nikusomeshe pia.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe.